Sana yani nimeamua yani nikutembeze wala kidogo nikuonyeshe mitaa yote huku. Najua ni mgeni kidogo huku nini. Au unajisikiaje kutembeza tembeza kama hivyo?
Yaani furaha sana.
Raha sana.
Eh.
Basi tamu sana yani. Yaani kwanza ukiangalia mazingira kote huku, angalia miti hiyo, si unaona miti yenyewe ilivyokaa, yaani miti
Yaani mazuri.
Naona
imekaa vizuri kweli yani.
sasa yule demu, yule demu ni mzuri
Yaani safi sana.
Ukiangalia mpaka na huku kote.
sana. Alafu ni mwamba. Stahili kuwa na yule dogo yule.
Unaona kote huku hivi.
Ni pazuri kweli.
Sawa.
Ah, nini pazuri kweli, ndio maana nikasema nikaona leo, yani nikasema kabisa leo itakuwa ni siku moja nzuri sana, nikasema nikutembeze nikuonyeshe sehemu nzuri nzuri kama hizo.
Sasa basi. Naomba mfuate yule demu kaniletee hapa.
Wewe mtoto mzuri, nataka nikuonyeshe sehemu nzuri nzuri kama hizo yani. Da.
Wewe kijana.
Msee.
Sana huyo demu.
Wewe kama nani unaniambia mimi niachane na huyu mwanamke?
Huyu ni demu wa bosi wangu. Tena yule pale kakaa.
Unamjua?
Yaani simjui hata. Yaani katokea wapi?
Bro, acha kujitafutia matatizo yasiokuwa ya lazima. Hebu chukua time basi. Hebu fanya unalofanya basi. Fanya unalofanya.
Naam.
Unamjua vizuri?
Yaani unapigwa na yule dogo kweli? Yaani wewe ni mzembe kweli yani. Okay, acha nikamwonyeshe kazi ya fala wewe. Wewe dogo wewe. Alikwambia mpiga wewe ni nani? Wewe ukiwa kama nani?
Ujui aliyosimama mbele yako ni mtu wa aina gani, yani umuelewe vizuri. Na leti kama ungekuwa unamuelewa, ungekuwa umeshaondoka mapema sana.
Dogo, sina muda wa kupoteza sawa? Hapo wewe demu.
We
Dogo unaweza? Dogo, mimi najitahidi kwa kutumia moto. Mimi kumpiga Bruce Lee, nisha kumpiga Arnold, nisha kumpiga mpaka Van Damme. Utakuwa wewe dogo. Kama utanipiga wewe dogo, nitakunya gorofa nitakukabidhi wewe. Acha nikuonyeshe kazi fala wewe. Sasa dogo, ngoja nikuonyeshe kazi fala wewe.
niko sawa.